Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya kuwa shabiki mmoja bwana amejitokeza kwa Hamisa Mobetto na kudai kwamba Aziz Ki inatakiwa ajiadhari, mali zake aandikishe kwa jina la mama yake, atamshukuru huyu shabiki baadaye. Na Hamisa akaja akamjibu huyu shabiki kwa kumwambia kwamba baada ya shabiki kuwa amesema kwamba Aziz Ki na kushauri mali zako andikisha jina la mama yako utanishukuru baadaye. Hamisa akamjibu kwamba kwa sababu mimi sina za kwangu, au unanionaje mkalimani? Kwa sababu huyu jamaa jina lake anatumia Chinese translator, yani mkalimani wa Kichina. Sasa Hamisa anamwambia kwamba wewe unamshauri Aziz Ki andikisha mali zake kwa jina la mama yake, mimi kwani sina za kwangu? Yaani mimi sina mali zangu? Maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema Hamisa, waambie hao kwamba umekutana kwamba kipindi anakutana na wewe tayari ulikuwa una drive your own Range Rover living in a, ulikuwa unaishi kwenye ghorofa. Watoto wako walikuwa wakisoma international private school, lakini pia ulikuwa ukisafiri kwa kupanda ndege business au first class, na hajakuoa wewe kuwa mtegemezi kwake. Tayari ulikuwa na vitu vyako na ulikuwa unajitegemea mwenyewe. Baada ya kuwa amezungumza hivyo, huyu akaja akasema period. Anasema wanamwataki tu na for no reason. Huyu anasema kwamba baby basi umemaliza. Huyu anasema kwamba basi baby umemaliza. So manake wanamsifu huyu team Progress. Huyu ni timu Hamisa Mobetto huyo. Kwamba bwana Aziz Ki amemkuta Hamisa tayari yuko na vitu vyake na sio kwamba eti anamtegemea Hamisa Mobetto, na sio kwamba eti Hamisa anamtegemea Aziz Ki. Huyu anasema kwamba anayekupiga panga mtwange shoka, yani bumper to bumper. Anayekupiga panga mtwange shoka, yani bumper to bumper. Huyu anasema mkalimani hajui hata translator inavyoandikwa. Huyu anasema Hamisa punguza makasiriko. Kashauliwa kwa upendo tu, sio kwa ubaya. Huyu anasema mkalimani ana kiherehere plus wivu. Huyu anasema watu wivu tu kuoga. Huyu anasema kwamba ukisikia TT for 30 ndo hiyo. Huyu anasema kwamba haijalishi kwani maandika matusi huyu. Huyu anasema kwamba mbona kamsanua mapema, kaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema kwamba Zabongo lazima aandikwe Hamisa, maana ye ndio raia, hutaki kula wembe. So huyu hapa anasema Zabongo lazima aandikwe Hamisa, maana ye ndo raia wa Bongo. Huyu anasema kwamba mkalimani akacheka kweli kweli, mkalimani kapigwa za vichwa. Huyu anasema mkalimani anaandika translator badala ya translator. Huyu akaja akasema ila watu. Huyu anasema kwamba ila ushauri mkalimani kapewa za uso wa Bongo bwana. Anasema kwa haya bwana. Huyu anasema kwamba eti mkalimani da watu kwa kushauri watu wa jambo ukute hata godoro hana. Huyu akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba usahihi wa anasema kwamba usahihi wa malimani tutauona hivi karibuni. Ana maana gani huyu? Lakini alikuwa anaonyesha labda usahihi wa mkalimani tutauona hivi karibuni. Huyu anasema kwamba mwana akamsanua ukweli. Kwamba bwana kuna wengine hapa ambao wanamsupport mkalimani kwa kudai kwamba jamaa kazungumza ukweli. Kwamba bwana Aziz Ki anatakiwa aandikishe mali zake kwa jina la mama yake na sio asubirie mambo yaje kuwa mazito. Huyu anasema kwamba mkalimani au sio? Huyu anasema kwamba euro for euro au huyu anasema kwamba safi sana. Huyu anasema kamshauri vizuri, lakini jamani, huyu akacheka kweli kweli. So kuna watu hapa Wanaungana na mkalimani kwamba jamaa kamshauri vyema, kamshauri vizuri kabisa lakini sema tu ndo hivyo, Hamisa hawezi kukubaliana na huo ushauri, au sio? Haya bwana. Huyu anasema kwamba wivu tu kuoga. Huyu anasema kwamba eti mkalimani du. Huyu anasema kwamba fighter girl, I love the way you are. Huyu anasema kwamba Chioma, nakupenda sana we dada, sijapata kuona. Uishi katika ndoa yako iwe ya amani na furaha na mumeo na mafanikio makubwa mno. Unaona bwana, so hao ni mashabiki wanamwombea mpendwa wao Hamisa Mobetto. Anasema jamani, dada kipenzi, umependeza sana, naomba nafasi ya kazi yoyote ile. Safi sana, action only. Huyu anasema pretty in pink, mashallah Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba Bella, our royal ice cream. Huyu anasema kwamba mashallah mashallah mashallah, mshununu wake Mama Aziz Ki, nikiwa mkubwa natamani kuwa kama wewe. Huyu anasema darling. Dada Hamisa, nakuomba unisaidie mtaji. Na kuomba unisaidie. So mashabiki hao wanaomba Hamisa Mobetto awasaidie hata mtaji tu na wao wakafanya shughuli zao. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Huyu hapa anasemaje huyo? Anasema mashallah mashallah, pambe mwenyewe. Huyu anasema, anasemaje? Tunasubiri picha za pamoja na shemeji yetu. Tumewamisi sana jamani. Nimefurahi sana kujua uko Morocco. Wow. Salama kwa shemeji. Huyu hapa anasema kwamba mke wa mtu. Mke wa mtu huyo kweli. Unaona bwana, huyu anasema kwamba anasemaje? Wow, mashallah, bi mzuri, bi mzuri wa Aziz Ki, mashallah, kama mama K Princess. Anasema unajua kuvaa sana mashallah. Huyu anasema kwamba lovely in pink. Huyu anasema kwamba dada, hata simba haonekani, kwamba hata simba huonekani jamani. Huyu anasema only Hamisa can rock. Huyu anasema Mobenga. Hamisa Mobetto, you are so beautiful. Huyu anasema mpaka raha jamani. Huyu anasema kwamba dada, ila huyu mchumba anavaa ise. Ila anasema da, ila huyu mchumba anavaa ise. Mchumba anavaa kweli kweli, mchumba anapigilia pamba kinoma noma. Watu wanamsifia sana Hamisa Mobetto kwamba kwenye kuvaa hana mpinzani. Huyu anasema kwamba mashallah mashallah mashallah. Anasemaje huyo? Anasema kwamba off.